Ya kutimiza wito uliowekwa ndani yako. Itikia wito, usiangalie makwazo, usiangalie watu wanakusema nini. Watu hawatakukubali wote, hata kama utawabeba mkongoni. Wewe beba kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Nenda nenda mashaka manja. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna muda rahisi wa kutimiza wito, haupo. Muda wote wa kutimiza wito umebanwa, umebanwa na watoto, umebanwa na ndoa, umebanwa na maisha, umebanwa na kazi, umebanwa wito. Wito umebanwa kwa sababu wito ndio uliobeba hatima yako. Huwezi kutimiza wito wako kirahisi. Amua, chukua maamuzi leo, usingoje kesho. Siku ya kutimiza wito wako ni leo. Hakuna aliyeokoka ambaye hana wito, hayupo. Kila aliyeokoka na wito, kila aliyeokoka na wito. Ndio maana ukiwa hapa utaanza kuwaza, mimi nifanye usafi, mimi nifanye nini, mimi nifanye kile. Ukiangalia ni hivi, ukisema yani, kila mtu aliyeokoka ana wito wake. Acha kusema watafanya wengine. Umeliona wewe hilo tatizo, umeona wewe hayo mapungufu, umeona ule udhaifu. Fanya wewe, amua leo, ishi wito wako leo, sio kesho.
Amen.
Sikiliza nikwambie, wito huo hau expire, ila unaweza ukachelewa kutimizwa. Wito wako utabaki ndani, yani umeanza kusikia wito huduma fulani ndani ukiwa na miaka 15 mpaka utafikisha miaka 70. Kama hujawahi kufanya hiyo kitu, utaendelea kusikia hiyo sauti, utakwenda kaburini bila kutimiza wito wako. Anza leo, usisubiri kesho, anza leo. Biblia inasema Lutu akawa anachelewa chelewa, anakawia kawia. Wako wainjilisti wanakawia kawia, wako watoaji wanakawia kawia, wako manabii wanakawia kawia, wako wachungaji wanakawia kawia. Inuka uende kwenye wito wako, inuka uende kwa jina la Yesu. Oh, remashaika lanto mnakadeshka. Inuka mwanangu, fanya, timiza leo, timiza leo. Sasa mimi mchungaji niende wapi? Asikiliza, sio lazima ukamate maiki kama anavyokamata mimi. Unaweza ukanisaidia mimi ninayekamata maiki nika kupiga dawa kiatu changu kisio kinakauka kama ngozi ya kunguru. Hapo ndipo umetimiza wito. Maana wito wako ni ukarimu, wito wako ni utoaji. Timiza wito wako. Na wewe ukiwa unafanya hizo kazi, Mungu anakubariki. Mungu huwa habariki mtu ambaye hana kusudi. Mungu anawabariki wenye kusudi ndani yao. Anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa ajili ya kusudi lake. Mungu anawapatia mema wanaoishi kwa kusudi la Bwana. Usiishi kwa kusudi lako. Kusudi lako fanya kidogo, lakini kingi mpatie Bwana. Fanya, ishi kwa kusudi la Bwana. Ukifanya biashara, hiyo biashara isiwe ikunufaishe wewe peke yako, mpeleke kwenye kusudi la Bwana. Leta sadaka maalum kwa ajili ya kusudi la Bwana. Fanya kwa ajili ya kusudi la Bwana, utaziona baraka katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Sema amen. Lutu alikawia kawia. Acha kukawia kwenda kwenye wito wako. Acha kukawia kumtumikia Bwana. Acha kukawia kutoa sadaka nzuri ambazo unasikia ndani. Hizo kuna nguo umeambiwa uitoe lakini umekaa nayo. Nenda kaichukua ibebe ilete madhabahuni. Iko pesa imekaa kwenye kibubu miaka mingi na Bwana anakwambia toa pesa kwenye kibubu. Nenda kaibebe. Sikiliza wito katika jina la Yesu Kristo. Timiza kusudi la Bwana. Timiza kusudi la Bwana. Timiza kusudi la Bwana. Kuitikia wito ni ngumu, inauma, lakini ni nzuri sana ukishafaulu. Ni nzuri sana ukishafaulu kwa sababu utaishi. Yaani sikiliza, kinacholeta mafanikio duniani au kwa binadamu ni amani. Lakini kama utafanya biashara ila haujisikii vizuri, kuna jambo fulani ambalo linakupaga amani ila hutaki kulifanya, ila kwa sababu akili yako ina matatizo. Sasa sikiliza, sema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nitakufundisha hiyo kesho, ndipo mema yatakapofanyaje? Utakapotimiza wito wako, hata kama ni mgumu, amani utapata. Ukipata amani, unatengeneza mifereji ya fedha.
Ndiyo.
Inua mkono wako juu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana,
Jina la Yesu.
Nipe nguvu, nipe uweza, nitumikie shauri lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nipe nguvu, nipe uweza, nitumikie shauri lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Simama juu. Karamoshata. Rema mama shete. Hili somo halijaisha, ndio linaanza. Tulikuwa hatujaanza hili somo. Kipindi kile niliwaambia nilikuwa natoa utangulizi juzi na jana nilikuwa natoa utangulizi. Sasa ndio tunaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio tunafanyaje?
Tunaanza.
Sasa ndio tunaanza somo la wito. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali
Kubali kumfuata Yesu.
oh, kumfuata Yesu. Nimekubali
Kubali kumfuata Yesu.
kumfuata Sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi. Baba na mama
Thibitisha wito wangu usiku na mchana, nisiishi mawazo yangu, niishi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
wito wangu usiku na mchana, nisiishi mawazo yangu, niishi wito wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho ya kuchelewa, ninakataa roho ya kukawia kutimiza wito kwa damu ya Yesu.
Ninakataa roho ya kuchelewesha, ninakataa roho ya kukawia kutimiza wito kwa damu ya Yesu.
Sema achia maisha, sema achia, achia kwa jina la nani?
Achia maisha yangu, achia, achia kwa jina la Yesu.
Ombe Mungu sasa kwa dakika moja akupe neema ujue wito wako kama hujui.
Baba Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uitaye katika neema yako na katika kusudi lako.
Omba, omba.
Wewe ni Mungu tuitaye katika nguvu yako na uwezo wako.
Oya basha,
Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu mamlaka Kristo yako. Wewe ni Bwana hakika unatupenda upeo.
oya basha,
Baba, ukadhihirisha kusudi lako ndani yetu.
ola ba,
Baba, wewe ni Mungu unayetufanikisha. Umetuumba kwa makusudi yako, umetuumba kwa neno lako ili tukae katika kusudi lako.
oya maka, oya maka,
Baba, tupe neema yako.
oya maka,
Baba, naomba msaada wako. Baba, naomba nguvu yako.
oya maka, paya.
Wewe ni Bwana uitaye, wewe ni Mungu uokoaye.
Yeah.
Baba, kwa kusudi lako, Baba, kwa mapenzi yako, Baba, kwa neema yako, lakini kwa kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo ya Baba, tunakuja tena katika jioni nyingine tena. Mungu mwenye nguvu, Baba wa neema na neema, wewe ni Mungu mkuu.
Katika jina la Yesu Kristo. Piga Roho Mtakatifu makofi. Nataka niombe na wenye wito. Kuna kitu unafikiriaga kufanya ndani cha kimungu, lakini maamuzi yanakuwa magumu. Una wito. Wito sio lazima uwe mchungaji. Kuna wito wa ukarimu, kuna wito wa ufadhili, kuna wito wa huduma ya maombezi na maombi, kuna wito unao ndani, ila huwa unasema nitafanya, nitafanya tu, nitatoa tu, nitakwenda Njombe, nitakwenda Njombe.